Ama anapotiwa mafuta kwa kazi maalum ya kwenda kufanya, jambo la kwanza kabisa ambalo unataka kuzingatia, unatakiwa utulie, hata kama uko na furaha kiasi gani kwa kutiwa mafuta unatakiwa uwe mtulivu. Lakini jambo la pili tumesema usijitangaze, subiri utangazwe. Utangazwe uteuzi ama utangazwe kutiwa mafuta ama hiyo kuwekewa mikono, kwamba umewekewa mikono, wakutangaze wale waliokuwekea mikono kwamba wewe ndio umewekwa mikono kwa ajili ya kazi fulani. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana, tulia ujifunze. Ujifunze kwa waliokutangulia, aidha waliotangulia kuteuliwa ama ambao walishawahi kufanya kazi kama hiyo hiyo, na ukumbuke kwamba wakati unateuliwa kwa kazi hiyo au wakati unatiwa mafuta kwa kazi hiyo, sio kwamba wewe ndio wa kwanza. Kuna wengine walishawahi kufanya kazi kama hiyo hiyo ya kwako unaenda kufanya. Kwa hiyo jambo la tatu hiyo. Lakini jambo la nne na la muhimu sana, tumesema usimwache Mungu ambaye aliyekuhuruku ama aliyekupa hiyo nafasi. Usimwache Mungu, endelea kumtumikia Mungu na endelea kunyenyekea kwa unyenyekevu mkubwa tu kwa ajili ya Mungu aendelee kukuinua zaidi. Lakini jambo la tano na muhimu, tunasema tulia, upokee maelekezo kwa aliyekuteua. Utulie, upokee maelekezo kwa yule aliyekuteua. Maelekezo yapi? Ukienda mfano serikalini, utaona rais ama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akiteua mtu anatoa maelekezo, ama mkuu wa idara lazima atakupa maelekezo ya namna utakavyofanya kazi. Lakini kama ingekuwa ni masuala ya chama, lazima utapewa ilani ya chama. Kama ni ya chama fulani utapewa hicho, itakuwa iko na maelekezo namna ya kufanya kazi. Na ndio maana unaambiwa tulia ili upokee maelekezo yote. Kwa hiyo karibu tuendelee kujifunza. Leo nataka tujifunze kwa mambo hayo matano ambayo unapaswa kuyafanya endapo ukapata uteuzi ama ukapata kutiwa mafuta katika kazi hiyo unayoiendea. Ubarikiwe sana. Ni mimi mwalimu wako Teacher Edo. Endelea kufuatia katika darasa huru na Teacher Edo, lakini kwenye darasa la busara na nukuu za Teacher Edo kule utapata masomo mengi sana. Mungu akubariki sana. Tukutane somo jingine.